Tunaelekea miaka 60 ya mapinduzi yetu matukufu. Kama mnavyojua, mapinduzi ya Zanzibar ndiyo yaliyotuheshimisha Wazanzibari na Watanzania, chama ambacho kilichofanya mapinduzi ASP.
Mm.
Kwa maana hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejiandaa kushiriki katika sherehe hizi za kiserikali za mapinduzi kwa kufanya shughuli mbalimbali zikiwemo za usafi, kuwatembelea wazee wa asisi, lakini pia kushiriki maelekezo mbalimbali yatakayotolewa na serikali ili kufikia kilele.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tutashiriki, tunajua mara hii tutakuwa na miradi mingi mingi sana ambayo itawekewa mawe ya msingi na mengine kuzinduliwa, na kwa sababu Daktari Hussein Mwinyi amefanya kazi kubwa sana.
Mm. Mm.
Hakuna kwenye sekta ambayo hajagusa, kwenye maafya, kwenye mashule, kwenye masoko, kwenye mastendi za mabasi, lakini kwenye miradi mikubwa mikubwa ambayo inakuja. Juzi nilikuwa nazungumza na watu fulani kutoka Uingereza, wakananiambia kwamba kwa kweli Wazanzibari mtamkumbuka Dr.
Mm.
Mwinyi.
Mm.
Mtamkumbuka kwa sababu ameendelea na kuibadilisha Zanzibar katika miundombinu, lakini pamoja katika hali za wananchi. Kwa mfano, katika kuifungua kisiwa cha Pemba, tayari serikali imeshatafuta fedha kupitia wafadhili mbalimbali.
Mm.
Airport ya Pemba sasa hivi tunakamilisha ile compensation, kulipa fidia pale Mfikiwa na maeneo mengine. Lakini nikupeni habari njema pia, tayari serikali imeshatafuta dola milioni 400 ambazo tayari serikali imeshazitafuta kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mangapwani, Bumbwini Mangapwani. Kwa maana hii ndio miradi mikubwa sasa. Baada ya miaka mitatu miradi hii sasa ndio naenda katika miradi mikubwa ya serikali ya awamu ya 8 na kwenda airport ya Pemba, bandari ya Mpigaduri, pamoja na hizi miradi ambayo inakuja mwingine. Na mradi mkubwa mwingine ni mradi wa hospitali ya kufundishia ya pale Binguni, ambao juzi mliona tulisainiwa saini mkataba, fedha tayari, ambayo tutakuwa na hospitali ya aina yake. Sasa kwa maana miaka hii 60 tunaelekea, tutakuwa na mambo makubwa sana ambayo yatakuja kuacha alama kubwa katika taifa letu, na sina shaka na hilo. Watu ambao waliondoka Zanzibar kama miaka miwili mitatu mpaka mitano, watakaporudi wataona mabadiliko mengi yametokeza. Lakini sio hivyo tu, tunaenda kujenga miji sasa ya kisasa. Muona pale Tomondo viwanja vya magereza zile sasa hivi wamekamilisha zile nyumba, zinaendelea kukamilika. Lakini tuna nyumba hapa kwa Mchina Mwanzo pia zinajengwa na shirika la nyumba, lakini tuna mpango sasa kujenga nyumba nyingine za kisasa maeneo ya kule wapi Kisakasaka.
Mm.
Tunajenga mji pamoja na maeneo mengine. Baadaye sasa tutakuja katika miji yetu ya zamani. Kuna mtu aliniuliza, vipi Kwahani umesahaulika? Hapana, Kwahani uko kwenye mpango, mji ule wa Kwahani kuuendeleza ili kama ramani ya mwanzo iliyopendekezwa ili kufikia. Lakini unajua shida baadhi pale Kwahani, tatizo lake kubwa kwamba kwanza uwahamishe watu kama ulivyofanya uhamishe watu, ukishahamisha watu watafutie pahala ama walipi, baadaye ndo ujenge mji.
Mm. Mm.
Serikali iko katika mazungumzo ya watu wa mwisho kuhakikisha ule mradi pia Kwahani unaendelea na miradi mingine.
Mm.
Kwa maana mimi naiona Zanzibar miaka 60 imeenda kubadilika sana.